Waliweza kuhubiri Injili. Wakati katika bustani ya Getsemani, anawaambia kae. Manabii wengi waliopita waliweza kufufua wafu, akina Elisha waliweza, akina Eliya waliweza, lakini hakuna mtu katika ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni, anaweza kufa kwa ajili ya wanadamu. Ni wewe peke yako. Lazima upite msalabani ili ubadilishe hii hali. Yesu akapita msalabani. Ile kupita msalabani, kusulubiwa, kufa, kuzikwa, kufufuka, inatia sahihi ya kwamba Yesu anahitaji maisha yako, anahitaji kubadilisha maisha yako, anahitaji kuokoa maisha yako. Na somo langu jioni ya leo nililipa kichwa kinachosema Yesu Kristo okoa maisha yako, ama Yesu Mwokozi okoa maisha yako. Yeye anakuhitaji jioni ya leo ili aokoe maisha yako kutoka kwenye dhambi, kutoka kwenye maisha magumu, kutoka kwenye magonjwa. Wakati Yesu yuko pale msalabani, yalikuwepo makundi makubwa ya watu waliokuwa wanamfuata. Kundi la kwanza lilikuwa ni watu waliokuwa wanamsulubisha, lakini kundi la pili lilikuwa ni kundi la wafuasi wa Yesu waliotaka kushuhudia safari ya mpendo wao itaishaje ishaje. Akina mama walikuwa, akina baba walikuwa. Akina mama kwa saa ya ule uzazi, ule uchungu wa kuzaa, wakalia kwa uchungu, wengine nguvu zikaisha, wakashuka chini, wakaanguka chini kwa sababu ya uchungu, wanalia. Yesu naye analia mpaka ikafika mahali akasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ilibidi na Mungu amwache kwa sababu sasa ameibeba dhambi ya ulimwengu. Akina mama wakalia, Yesu akalia. Kila wakati mimi nalia, mimi Zakaria Mwasenga nalia kila wakati. Nalia kwa saa ya nchi, nalia kwa saa ya familia, nalia kwa saa ya mazingira yaliyonizunguka. Maombi yangu siku zote ni maombi ya machozi. Wakati mwingine nikiweka kitambaa usoni, nikifuta uso wangu na kuwa kama nimenawa. Lakini Yesu machozi yake yalikuwa ni machozi ya damu. Wewe bado hujalia, wewe bado hujalia. Na unanishangaa kwamba kwa nini Zakaria Mwasenga nalia? Kwa nini mimi nalia? Kila siku mimi nalia kwa ajili ya kina mama walioshindwa kuzaa vizuri. Nalia ili wazae salama. Nalia kwa ajili ya kina mama wajawazito ili wakati wa kujifungua wasijifungue kwa operation, wajifungue katika njia iliyo salama. Ninalia kwa ajili ya kina mama ambao wameshindwa kuzaa, wamekosa watoto. Mungu awajalie watoto. Ninalia kwa ajili ya nchi yangu Tanzania. Mungu anakupenda Tanzania. Na ile kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya amani. Mungu anasema ombeni amani kwa ajili ya mji. Mji ukipata amani na nyinyi mtapata amani. Ukipata utulivu na nyinyi mtapata utulivu.
Nchi ikipata maendeleo, na nyinyi mtapata maendeleo, kwa sababu nyinyi ni sehemu ya nchi. Na nyinyi nalia kwa ajili ya kina mama, kwa ajili ya watu wenye magonjwa wapate uzima. Na nyinyi nalia kwa ajili ya kina mama wanaozaa watoto vilema. Nalia ili wazae watoto wasio na vilema. Maombi yangu siku zote ni kuomba baraka iwe juu yako. Wakati Yesu Kristo yuko duniani, alitembea huku na kule. Alitembea kwenye vijiji na hata miji, kwenye nyika na hata jangwani, akienda kwenye majumba ya watu. Kila akifika kwenye majumba ya watu, akiwakuta wenye ukoma, anawaponya, ukoma unawatoka. Akiwakuta watu wenye laana, ile laana inakatika. Akiwakuta watu walioshindwa kusikia, anawainua wanasikia. Akiwakuta walioshindwa kusonga mbele,